إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صل اللهم وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والذين اهتدوا بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba tusaidie na kumwomba tusameh na kumwomba tuongoe na kumwomba tukinge na shari nafsi zetu na udhaifu na ubovu wa amali zetu, hakika yule yote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamuongoa basi hapana yoyote yule ambaye ataweza kumpotoa, na yule ambaye atakayepotoka basi hapana yoyote yule ambaye ataweza kumuongoa isipokuwa Allah. Na kushuhudia kwamba Allah hana mshirika, na kushuhudia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake, ni mtume wake, bali ni kiongozi wetu, ni mwalimu wetu, ni kigezo chetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe rehma na amani yeye na familia yake na masahaba zake na vipenzi vyake na wale wote ambao watafata mwenendo wake katika masala mazima ya faradhi na ya sunna na akatosheka na mafundisho yake. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika hao. Amin, amin. Kwanza kabisa ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu kuwa na takwa, na nimezitaja aya tatu ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama si mara zote basi mara nyingi akizisoma katika khutba za Ijumaa, aya ambazo tulisema, tunasema na tutaendelea kusema kwamba kila mmoja wetu anatakiwa azijue, azihifadhi na azifahamu. Nikitafsiri moja katika hizo kisema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, jitahidini kuwa na takwa kwa kuyafuata yote yale ambayo amekuamrisheni na kujitahidi kwa uwezo wenu wote kujiepusha na yale ambayo amekatazeni, ambayo ni takwa fi dhahiri wal batin, kwa siri na kwa dhahiri. Basi waqulu qawlan sadida, na mseme maneno yaliokuwa sawa, maneno ambayo yanakwenda sambamba na Qur'ani, sambamba na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sambamba na kauli za maulama ambao maulama waliokubalika na ambao wako sawa. Mkifanya hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala sema yuslih lakum a'malakum, basi atakutengenezeni amali zenu, amali ziwe salih, amali ambazo zitakubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na vile vile atakusameheni dhambi zenu pale ambapo mnakosea. Wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na yule yote ambaye atamtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, basi huyo ndiye atafanikiwa mafanikio makubwa kabisa hapa duniani na kesho akhira, ambayo ni mafanikio makubwa, mtu kuepushwa na moto na kutiwa katika pepo. Waman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, yule ambaye atakayepushwa na moto akaingizwa katika pepo, basi huyo ndiye alifanikiwa. Kama tunavyosema sote, mafanikio hapa duniani ya mtu kuwa na pesa nyingi na watoto wengi na majumba mengi na magari mazuri mazuri, muaqqat, temporary, ya kupita, lakini mafanikio hasa hasa Mtu anatoka roho hapa anaingizwa katika pepo. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie katika hao. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, uwe utakavyokuwa, uwe utakuwa nacho, haijakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe zenye kudanganya. Ndugu zangu Waislamu, khutba ya kwanza ya leo ni kuhusu zakatul fitri, lakini ningelipendelea kutofautisha kwa kifupi sana baina ya zakatul mal, zakatul fitr na sadaqatu tatawwu, kwa sababu hizi baadhi ya watu wanachanganya. Zakatul mal ni topic kubwa sana, lakini naifupisha definition ya kisheria ya zakatul mal ambayo ni ikhraju juz'in makhsusin min malin makhsusin fi waqtin makhsusin liasnafi makhsusa ala sabili alwujub wa tathhir almal wal nafs wal mujtama. Zakatul mal ni kutoa sehemu maalum ya mali yako ulikuwa nayo, sehemu maalum utoe tu, kuna sehemu maalum na ziko katika zaka. Kuna zakatu nuqud za pesa cash, kuna zakatu urudhi tijara, vitu vya biashara, kuna zakatu thimar waziraa na thimar, kuna zaka za mazao pamoja na matunda, kuna zakatul maadin, zaka za madini, kuna zakatul an'am, kuna zaka vile vile za wanyama. Ni topic kubwa sana, ni muhimu kila mmoja wetu kwenda kwenye madarasa na kusoma, lakini unatoa sehemu maalum. Mfano kwenye zakati nuqud, kwa kifupi, una pesa cash ambayo inatimia thamani ya gramu 85 ya dhahabu, pesa yako ambayo sasa hivi dhahabu imepanda sana. Gramu 85 ya dhahabu ni milioni 12,750,000. Imepanda, mwaka jana ilikuwa milioni 6-7, mara mbili yake imepanda kwa sababu ya corona na mambo mengine. Ikiwa unazo hizi fi wakati makhsus, imetimia wakati maalum ambao imepitiwa na mwaka, kwa watu ashabu rawatib wanachukua mishahara, lakini watu wa biashara wanakusanya pesa zao zote zilizoko benki, waliokuwa nazo nyumbani, zilizoko kwenye biashara, mali zao zilizoko madukani, zilizoko njiani, zote zote hizi wanazifanyia hesabu, wanatoa madeni na wanatia mpaka wanaodai madeni ambayo yanategemea kulipwa. Wanafanya hesabu juz'in makhsus ambayo ni 2.5% basi, baada ya matumizi yako yote, baada ya matumizi yako, ushalipia ada za shule, ushanunua nguo, chakula, zimekaa ni surplus, imekaa haina kazi. Allah subhanahu wa ta'ala hakuambii utoe yote, 2.5% tu, 97.5% kana mwenyewe, baada ya matumizi yako yote, fi wakati makhsus ambao ni mwaka, na vile vile liasnafi makhsusa, unawapa watu maalum, humpi kila mtu zaka. Watu maalum wametajwa katika surati Tauba aya 60. Watu maalum wanawapa zaka. Innama sadaqati lilfuqarai walmasakin, watu aina nane ni maskini na mafakiri, walmuallafati qulubuhum, na wale ambao wanaingia katika Uislamu, wanazoeshwa nyoyo zao kwa Uislamu, wa fi riqabi, na watumwa. Lakini sasa hivi hamna, baadhi ya maulama wakasema watu ambao wako jela lakini umeonewa, wamedhulumiwa, na sio mwizi jambazi, la, unaweza kumsaidia. Baadhi ya maulama Kardawi katika fiqh zaka na wengineo. Wa fi riqabi walgharimina, ni wenye madeni unawapa. Wa fi sabilillah, unatoa kwa sababu njia ya Allah. Wanafunzi wanataka kwenda kusoma, unaweza kusaidia, lakini huwezi kujengea msikiti. Maulama wote wamekataa. Wanafunzi wanaweza kuwasaidia wa madrasa, watu wanataka kusoma, wewe wasaidia. Wabni sabili, na watu ambao wameharibikiwa na safari, amekuja mgeni, amepoteza pasipoti, amepoteza hela zake, unamsaidia. Faridhatan min Allah, Ni lazima faradhi kutoka kwa Allah. Wallahu alimun hakim, Allah ni mwenye hikma na mwenye ujuzi kujua kila kitu. Kwa hiyo unawapa watu maalum, wakati maalum, mali maalum, sehemu maalum, na nisab. Kwa nini? Ala sabili alwujub, kwa njia kwamba ni wajib, ni lazima utoe, lazim. Hujatoa ni athim. Abubakar Siddiq radhiallahu anhu wakati wake walikuwa hataki kutoa, alitoa amri kuuliwe, lazim, kwani ni murtad asotoa, lazima atoe mtu ala sabili wujub. Wa tathhiri nafs wal mal, na kuitahirisha nafsi na mali yenyewe. Nafsi imeumbiwa kupenda mali, watuhibuna mala hubban jamma. Kwa hiyo unaiforce mali nafsi yako, utoe mali yako, unaitakasisha. Wal mal, na mali yenyewe. Pengine umekosea mambo madogo madogo, sio umechuma mali haram, la, mali haram hata ukitoa mwingi maula amekataa, lakini Imam Malik anasema unaitolea kwa sababu inatolewa ni mali yenyewe, lakini thawabu pati, si sadaka ya kawaida, si mazaka, si zakatul fitr, upate thawabu kabisa. Mali iwe halali. Abdullah ibn Mubarak, mmoja katika salafu salih, waja wema waliotangulia, anasema man tasaddaqa bil haram, yule ambaye anatoa sadaka kwa haram, mali haram ya rushwa, ya wizi, ya unyang'anyi, ya udanganyifu, ya kuuza sigara, ya kuuza pombe, ya riba, huyu anatoa mali kama hizi. Wa tamaa bithawab, na akawa na tamaa thawabu, faqad kafara bima nuzila ala Muhammadin, amekufuru na yale ambayo ameteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.